Katika ukumbi wetu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma. Taarifa ya kwanza ni kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana na silaha mbili aina ya bastola na risasi 5. Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuzima tukio la ujambazi ambalo lilikuwa limepangwa na majambazi hao waliotajwa hapo juu. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019 kwenye majira ya saa 6 kamili mchana maeneo ya Mbezi Msakuzi, njia panda ya Mpigi Magoe, zilipatikana taarifa toka kwa raia wema kwamba majambazi hao walikuwa wamepanga kwenda kuvamia Sakosi eneo la Msakuzi. Jeshi la polisi baada ya kupewa taarifa hiyo kupitia kikosi kazi chake ilifanikiwa kuweka mtego, na ilipofika kwenye majira ya saa 6 mchana zilifika pikipiki mbili aina ya Boxer ambazo hazikusomeka namba zake. Namba kule nyuma zilikuwa zimekunjwa, hazikuweza kusomeka namba zake. Na pikipiki hizo mbili zilikuwa na majambazi wanne, mmoja kati yao akiwa na bastola. Majambazi hao walipogundua kuwa kuna mtego ambao ulikuwa umewekwa, walianza kukimbia, na ndipo askari walipowafyatulia risasi hewani wakiwaamuru wasimame, lakini walikaidi kutii amri hiyo, na ndipo wao wenyewe wakiwa wanajihami kwa bastola walionayo kufyatua risasi kuwaelekezea askari. Askari walijibu na kufanikiwa kuwatandika majambazi wawili. Aidha, majeruhi hao walipopekuliwa walikutwa na bastola moja na risasi 3 ndani ya magazini pamoja na maganda ya risasi mawili. Majambazi hao walichukuliwa wakiwa wamejeruhiwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali, na baadaye ilidhihirika kwamba wamefariki dunia mara baada ya kufika hospitali ya Mwananyamala. Miili yao imetunzwa huko kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tukio la pili, jeshi la polisi kanda maalum kupitia kikosi kazi chake limefanikiwa kumuua jambazi hatari aliyekuwa anatafutwa na jeshi la polisi kwa muda mrefu kwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya mauaji, lakini unyang'anyi wa kutumia silaha. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 30 wa 9 2019 kwenye majira ya saa 7 mchana jeshi la polisi kanda maalum lilipata taarifa kutoka kwa raia mwema na msiri wa jeshi la polisi kuwa huko maeneo ya Ilala Boma kuna jambazi sugu anayefahamika kwa jina la Emmanuel Peter Maki Salengo, huyu ni Mfipa, akiwa na wenzake wanne, na kwamba walikuwa wanaendelea kupanga na kuratibu mipango ya kwenda kufanya uhalifu. Kikosi hicho kazi baada ya kufika eneo hilo ilimkuta mtuhumiwa huyo na ghafla akajikuta amezungukwa na askari wa polisi, na ndipo alipotoa bastola yake na kuanza kujihami kwa kurusha risasi, lakini askari walimuwahi na kumpiga risasi iliyomwangusha chini. Wenzake walikimbia, lakini baada ya kupekuliwa alikutwa na bastola ikiwa na risasi mbili, na risasi moja kati ya hizo ilikuwa chemba, ilikuwa tayari kwa ajili ya kufyatuliwa. Jambazi huyo alichukuliwa na kupelekwa hospitali, lakini baadaye naye alithibitika kwamba risasi zilizompata zilikuwa zimeshaondoa uhai wake. Taarifa ya tatu kwa vyombo ni operation kabambe ya kuendelea kukamata magari yanayotumia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi. Operation kabambe na endelevu Ya kukamata magari yanayoendelea kutumia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam kuanzia tarehe 19/9/2019 lilianza kwa kasi kuendeleza operesheni maalum kukamata magari yanayopita kwenye barabara za mwendo kasi. Katika operesheni hiyo, jumla ya magari 50 yamekamatwa. Kati ya magari hayo 19 ni magari mali ya serikali na mashirika ya umma, lakini magari 31 ni yale yanayomilikiwa na watu binafsi. Niombe kuambia Watanzania wanaoishi Dar es Salaam, maelekezo ya serikali juu ya jambo hili yako wazi. Kumekuwa na tabia kila mmoja anayechelewa kutoka nyumbani kwenda kazini anaingia mwendo kasi. Bila aibu inafikia magari 6, 7 mpaka 8 yamefuatana, ni magari ambayo yamevamia kuingia katika njia hiyo. Nipende kuwaeleza Watanzania tunaokaa Dar es Salaam, barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi haitofautiani na njia ya treni. Njia ya treni siku zote, kitu chochote kitakachoingilia kwenye ile njia kikasababisha treni kugonga, tafsiri huwa ni ama mtu ameigonga treni ama basi husika limeigonga treni, na sababu iko wazi, ni njia maalum kwa ajili ya treni. Sambamba na hilo, mabasi haya mwendokasi yametengewa ile njia kwa madhumuni maalum. Watanzania wengi ambao wana magari lakini kwa sababu ya kuokoa msongamano wanayaacha pembezoni mwa jiji, wanapanda mabasi hayo. Ni lazima njia hizo ziwe wazi ili waweze kufika makazini na mahali wanapokwenda mapema. Kwa hiyo niseme tu, operation ni endelevu. Na wengine akishakamatwa wanaanza kupiga simu. Hakuna sababu ya kupiga simu. Kisha ingia huko ujue kwamba matokeo yake utakamatwa. Na nimeshamwelekeza mkuu wa trafiki kanda ASP Mwakyoma kwamba sina mchezo katika hilo, nataka hilo lisimamiwe kwa nguvu zote. Na niwaambie pia Watanzania, ninajua watu wana salio la kutosha. Anaandaa fedha kwanza, alafu anaenda kuingia mwendo kasi akidhani kwamba faini ni shilingi 30,000. Katika mwendo kasi sintakubali kutoza faini. Hatutatoza faini. Hatuko kwa ajili ya kutafuta fedha. Tunachotaka ni kuleta nidhamu ya matumizi sahihi ya barabara hiyo. Atakamatwa mhusika, atapelekwa kituo cha polisi, atafunguliwa chaji, atawekwa lock up. Maandalizi ya faili yatafanyika kwa ajili ya kupeleka kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kuandaa mashtaka. Ninaomba hilo lipokelewe hivyo, na yeyote ambaye anafikiria kwamba atasamehewa katika hilo anajidanganya. Na niseme pia kuna magari ambayo kimsingi tunafikia mahali tunaweza kuyakalia, kuyanyamazia kimya. Mfano ni haya magari ya ambulance. Njia zimefunga, kuna mgonjwa ambaye akiingia muhusika kwenye foleni tutapoteza maisha ya Mtanzania ambaye yuko ndani ya ambulance. Tunaruhusu kwa dharura hiyo aweze kumfikisha mgonjwa hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Lakini imekuwa ni utamaduni, hata baada ya kumwacha mgonjwa, dereva anaporudi anarudi na gari akiwa ameacha mgonjwa aliyekuwa anakimbizwa kuokolewa maisha yake hospitali, baada anang'ang'ania kuingia barabara ya mabasi ya mwendokasi. Atakamatwa naye, hana excuse hiyo. Excuse inakuwepo tu pale ambapo kuna mwananchi Mtanzania au mtu yoyote anayeishi Tanzania ambaye kwa dharura anakimbizwa kwa ajili ya kuokolewa maisha, ama kwa ajali ama kwa kuumwa. Niombe lipokelewe hivyo na tutaendelea kuchukua hatua. Nimalizie kwa kuwashukuru Watanzania wanaoendelea kuishi Dar es Salaam kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaendelea kutupatia jeshi la polisi. Matukio haya ya ujambazi haya ambayo tumeyaelezea hapa, hakuna tukio ambalo tulipiga ramli tukajua nini kinaendelea. Ni wananchi wenye mapenzi mema na wasiotaka uhalifu na ambao hawako tayari kuwalea wahalifu wameendelea kutupa ushirikiano kwa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Niwaombe waendelee kufanya hivyo. Kanda iko salama, Na yeyote anayejaribu kutesti zali basi sisi tunamkaribisha, lakini majibu yake atayapata. Tumesimama na hatuna mchezo katika hilo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hizi ndio silaha nilizokuwa naongelea. Hizi ndio silaha nilizokuwa naziongelea zilizokamatwa kwa wahusika. Mnaweza mkaona kila silaha inatakiwa iwe na serial number, lakini walishakwangua. Ilikuwa ni kwa matumizi tu ya uwindaji, utafutaji, kuvamia Watanzania, kuwajeruhi, kuwaua kwa ajili ya kuwania kipato. Matokeo yake tumeyaeleza. Na hii pia ukiangalia haina namba pia, zimekwanguliwa kwa ajili ya kuondosha ushahidi pale anapokuwa mhusika amekamatwa, iliibiwa wapi, ilikuwa inamilikiwa na nani, lakini haiwasaidii chochote. Hizi ni magazine ambazo zinatumika katika pisto hizi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeshaziondosha kwenye mikono isiyo salama.